Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Mtu akifariki anatakiwa azikwe. Kwa hiyo mwanachama anapokuwa tayari kuwa mwanachama anatakiwa apokelewe papo hapo. Kwa hiyo nitamuomba ndugu yangu hapa msemaji tushirikiane nayo kuweza kumkabidhi kwanza kielelezo. Jezi hii hapa tumeleta maksusi kwa ajili yake, auonyeshe umma kwamba sasa yeye rasmi amekuwa mwanayanga, na kwa kutumia mfano huo, kupitia mfano wake, kuwakaribisha na wengine wengi ambao kwa sababu moja ama nyingine wanakuwa wanasita au wanasubiria kwamba kila wakati ni wakati sahihi wa kuwa mwanayanga rasmi. Kwa nitamkabidhi jezi hapa. Karibu sana kwenye klabu ya wananchi. Ukiwa na jezi hii kuna mambo makubwa sana kwanza utayapata, yaani
Bado
hata hadhi yako ya uraia inakuwa tofauti.
kule alikuwa anateseka sana.
Ukiwa na jezi hii bwana, utaepukika na mambo mengi sana ya ovyo ovyo.
Ya, nimesikia hilo.
Karibu sana.
Nasikia ukiwa na jezi bwana, hata mkopo unakuwa rahisi sana. Kila kitu kinakuwa bulbul, sio mambo.
Alafu kule mwanamke mzuri ulikuwa peke yako.
Hicho pia ni kweli, kila nikiangalia kushoto hapana, sioni watu kama mimi ninaofanana nao. Mbona sioni jamani? Nikaona nitazeeka huku.
Uko wewe na mama Boko.
Nikaona huku nitazeeka. Mpaka sasa naona nimerudi nyumbani, niko sehemu sahihi kabisa kabisa kabisa. Unajua eh? Alafu raha ya Yanga bwana ni raha bwana.
Sawa, karibu sana.
Unajua raha yake nini?
Ehe.
Kuna mtu kaniambia pale eti ulipovaa hiyo black hapo ungevaa njano ungekuwa kama Brazil hivi. Nikamwambia kwani nikivaa ile rangi nyingine ya kwaje, anasema eti mganga kienyeji. Nikaona na Jimmy umethibitisha hilo. Kwa hiyo nimerudi nyumbani rasmi. Naitwa Husna Sergeant, unaweza kaniita mtumwa fuko Mama Kimbo. Nataka Kiswahili hapo nauweka vizuri ndugu zangu.
Karibu sana bana.
Shukrani.
Hii ilikuwa sehemu ya kwanza. Sasa turudi kwenye tukio letu. Msemaji amezungumza kwamba siku ya Jumatatu kuanzia saa 2 usiku katika ukumbi wa Cinemax pale Dar Free Market ndio tutazindua tamthilia, documentary yetu, documentary film. Klabu imeweka utaratibu wa kuwaalika wadau mbalimbali. Kama nilivyosema, klabu hii ina mjumuisho wa watu wengi. Kwa hiyo tumezingatia makundi yote ambayo kwa namna moja ama nyingine watapata fursa hiyo ya kuja kuwawakilisha Watanzania waliokuwa wengi ambao ni mashabiki, wapenzi na wadau mbalimbali wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo klabu itatoa mialiko. Si vizuri ukazamia, manake kutakuwa na utaratibu maalum. Kwa hiyo kulingana na utaratibu uliowekwa, kila ambaye anastahili au amepata bahati ya kupata mwaliko huo utamfikia. Na hapa nichukue fursa hii kuambia wanachama wenzangu, wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga, moja ya faida kubwa sana ya kuwa mwanachama rasmi ni katika matukio kama haya. Tunafahamu hakuna ukumbi, hakuna eneo ambalo lingeweza kuwabeba wanachama wote ambao wameandikishwa au wamejisajili, lakini tutatumia vigezo mbalimbali. Tuna matawi yetu ambayo yapo nchi nzima. Matawi haya pia yanaenda kwa ukubwa tofauti tofauti. Kuna matawi machanga, kuna matawi makongwe, kuna matawi makubwa na matawi madogo. Kuna matawi yaliyokidhi vigezo rasmi vya kuwa matawi rasmi, kuna matawi bado yanaendelea kuandikisha wanachama. Kwa vigezo hivyo tutawafikia wanachama kwa idadi ile ambayo itakuwa imetengwa.
Na siku hizi sisi ukiingia tu, ukifungua laptop yako, ukilogin kwenye database ya Yanga, unamjua kila mwanachama anaishi wapi, namba yake ya simu ni ipi, tunaweza kuwasiliana nao mmoja baada ya mwingine. Hayo ni maendeleo makubwa sana. Sidhani kama kuna klabu leo hii inaweza ikasema tuna wanachama labda 70,000 wote majina yao haya, huyu anaishi sehemu fulani, namba yake ya simu hii, barua pepe yake ni hii, kuweza kumfikia. Kwa hiyo tutatumia utaratibu huo kuwafikia wanachama ambao wanastahiki au tumeona kwamba wanafaa kupata fursa hii. Haimaanishi kwamba wengine hawafai, lakini pia kwa ufinyu wa nafasi. Lakini ukiangalia siku ya Jumatatu ni siku pia ya kazi, lakini tukio litafanyika kuanzia majira ya saa 2 usiku. Kwa hiyo pia tumezingatia availability ya watu hao pia. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka wakati huo mialiko itaendelea kutolewa kwa kupitia makundi mbalimbali ambayo tunaamini kabisa watakuwa wawakilishi sahihi. Sasa baada ya kuzindua documentary hiyo, kitachokufuata ni kwamba Watanzania wako wengi wanataka kuiona, wataipata wapi? Ndugu yangu hapa Jimmy alidokeza kwamba tutaipeleka kwa public sasa kwa ajili ya matumizi ya umma. Itapatikana kupitia katika application ya Azam Max pay per view kwa gharama ya shilingi 2500. Ni gharama rahisi sana. Naamini mimi hakuna mwana Yanga ambaye atashindwa kuipata shilingi 2500 na yeye kuwa sehemu ya historia hiyo. Sitaki kurudia ambacho maudhui yake yaliyomo ndani mule, lakini kuna mambo mengi ambayo ukiyaona kwanza uta appreciate kazi inayofanywa na utakuwa mwana Yanga zaidi, kwa maana kusema kwamba lazima na wewe uwe ni sehemu ya mafanikio. Kwa shilingi 2500 kupitia Azam Max itapatikana documentary hiyo. Taratibu nyingine zinaendelea kuwekwa kuangalia ni katika maeneo gani mengine pia tunaweza tukaipeleka documentary hiyo ili kurahisisha upatikanaji wake. Na hapa tunazungumzia mambo ya quality, ile huwezi kupeleka sehemu ambao hairuhusu kutokana na quality yenyewe. Hii documentary imetengenezwa kwa quality kubwa sana. Wenzetu wa Azam kama mnavyofahamu ukubwa wao, wanaweza ku accommodate quality hii. Lakini pia klabu bado inaendelea kuangalia taratibu nyingine na tutawatangazia hapo baadaye. Kwa hiyo wanayanga wote, wanachama wote, mashabiki, wapenzi ambao mko kwa mamilioni, fursa sasa ni hii. Na kwa kufanya hivyo kwa namna moja ama nyingine, na wewe umekuwa katika sehemu ya maendeleo ya klabu. Kwa kutoa 2500 kupata access ya kuona documentary hii, kwa sehemu umechangia maendeleo ya klabu. Klabu hii inaendelea kukua kwa kasi sana. Tuna miradi mingi sana ya kufanya. Huu pia alikuwa ni mmoja wapo, tumewaletea wanachama kwa kuweka historia pamoja, lakini ni vitu ambavyo unapokuwa mwanachama wa Yanga unanufaika navyo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.